Nilipata fursa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais katika baraza letu la Halmashauri ya Wilaya Karatu kwa kuwezesha kilimo bora katika bonde la Eyasi.
Serikali ya Tanzania ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo inaendelea kuimarisha sekta hiyo ili kuhakikisha kuwa inaendelea kuwa ya tija katika ukuaji wa uchumi wa taifa na uchumi wa wananchi, hasa mtu mmoja mmoja, ikizingatiwa kuwa bado wengi wa wananchi hujihusisha na kilimo huku sekta hiyo ikichangia sehemu kubwa ya pato la taifa. Na sasa kupitia mpango wa uboreshaji wa sekta hiyo, ipo miradi inayoendelea hapa nchini ikiwemo huu unaolenga vijana unaoitwa Build Better Tomorrow BBT, tengeneza kesho iliyo bora, na mradi mpya wa kikanda wa kilimo cha umwagiliaji, ikiwa ni mwelekeo mpya wa serikali baada ya uhafifu wa mvua za misimu unaolenga kuwawezesha wananchi kufanikiwa kufanya kilimo cha umwagiliaji baada ya kile cha mvua ambacho hakitabiriki. Na ni kupitia mradi huo serikali pia itachimba visima 150 kila halmashauri kuwezesha mpango huo.
Baada ya kupata uhuru, Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10%, na hii ni target na tunaweza kupita hapa ifikapo mwaka 2030.
Kaskazini mwa Tanzania, katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, upo mradi wa shilingi bilioni 38 iliyowekwa na serikali kupitia kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Karatu kilichoketi Agasti 10 mwaka huu. Diwani wa viti maalum tarafa ya Karatu kutokea kata ya Ganako, halmashauri ya wilaya ya Karatu, Mheshimiwa Sebastiana Massay anavunja ukimya baada ya serikali ya Tanzania ya awamu ya 6 chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan na kupitia Wizara ya Kilimo kutoa bilioni 38 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji cha vitunguu katika bonde la Eyasi.
Nilipata fursa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais katika baraza letu la Halmashauri ya Wilaya Karatu kwa kuwezesha kilimo bora katika bonde la Eyasi. Tuna kilimo cha vitunguu. Mheshimiwa Rais ameelekeza bilioni 38 vimenufaika vijiji visivyopungua 6 hadi 7. Mheshimiwa Mama Daktari Samia Suluhu, kwa sisi Tanzania hii au Karatu, mama ni mmoja, mama wa taifa. Ametupigania sana, nisiwe mchoyo wa fadhila. Naomba nimpongeze kaka yangu mpendwa Bashe, waziri wa kilimo, anaupiga mwingi sana. Katika mawaziri wetu waliopita katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Bashe ameleta mapinduzi makubwa katika wizara hii na kutuletea bilioni 38 katika kilimo cha umwagiliaji kilichopo bonde la Eyasi. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki na jicho lake lisichoke kuiangalia Karatu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Karatu, kazi inaendelea.